Kwenye mtandao wa Twitter ni @PauKirobi, @TV47KE, ambapo kwa sasa naanza moja kwa moja kukupasha taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo hoja ya kumbandua gavana wa Nyamira Amos Nyaribo inatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kaunti hiyo leo alasiri. Kwa sasa tuvuke moja kwa moja hadi katika maeneo ya Nyamira, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfaye ambaye atakuwa anazungumza na wananchi kuhusiana na hoja hiyo ambayo inatarajiwa kuwasilishwa katika bunge mchana wa leo. Kama unanipata kwa njia iliyo shwari kabisa, Kombo Alfayo, tujuze kwa mapana na marefu.
Naam, asante sana Paul Kirobi na kupata vyema kabisa kutoka eneo hili zima ambapo nipo hasa hapa niko na baadhi ya wakazi katika eneo hili, lakini wacha tu nikupe taswira kamili ya hasa ile ya kwanza ambapo tunaona kwamba Amos Nyaribo hii ni mara yake ya pili ambapo mswada wake unafikishwa katika bunge ya kaunti ya Nyamira kwamba anataka kubanduliwa katika afisi ile. Nakumbuka kwamba mswada huu mara ya kwanza uliletwa na mwakilishi wadi yule wa Esisa ambaye ni Josia Mangera, ambapo mswada huu alikuwa ameuleta ulikuwa na makala yale ambayo ni 12 ambayo alikuwa anashutumiwa gavana Amos Nyaribo, ambapo mswada wa kwanza ulikuwa ni matumizi mabaya ya afisi ile yake, kupinga katika ujenzi ule wa makao makuu ya gatuzi lile la Nyamira, na vile vile kulikuwa na mswada mwingine ambapo alikuwa anasemekana kwamba kuna mwalimu wa shule ile ya chekechea ambaye ni CD alikuwa amelipwa takriban milioni 40, milioni 25 ambazo zilikuwa ni kama mshahara wake, na vile vile hiyo ni miongoni tu ya yale masuala ambayo alikuwa amefanya katika awamu ile ya kwanza ya kubanduliwa kwake, ambapo mswada huu ulienda kwa takriban siku 10 ambapo uliweza kufikishwa pale wawakilishi wadi 35 wakaweza kutia sahihi kukubali mswada ule kufikishwa katika bunge lile la kaunti ya Nyamira, na baadaye tukaona kwamba wakati tarehe 23 mwezi wa Oktoba, tarehe 3 Oktoba tuliona kwamba waliweza kupiga kura ambapo wawakilishi wadi 18 waliweza kupiga kura ili kuhakikisha kwamba gavana Nyaribo hajaweza kubanduliwa katika afisini, na kidogo yake tukaona kwamba wawakilishi wadi 16 waliweza kupiga kura kuunga mkono kwamba Nyaribo aweze kubanduliwa. Na sasa siku ya leo mwendo wa saa 8:30 tutarajia kwamba Amos Nyaribo mswada wa kumbandua utakuwa unafika pale. Hapa nina mkazi mmoja, pengine atakuwa anatueleza hisia zake ni zipi kuhusiana na mswada huu ambao unafikishwa katika bunge lile la Nyamira. Pengine ukaribia hapa katika, tuambie wewe kama mkazi unahisi kwamba Amos Nyaribo mswada uko mara ya pili unafikishwa katika bunge lile la Nyamira. Je, unahisi kwamba kubanduliwa kwa Amos Nyaribo kuko sawa?
Kwa kweli mswada huu wacha upite, Nyaribo aende nyumbani, sababu hajajua vile vitu amefanya. Alafu mabarabara hii Park Street haiko, lights hakuna security. Kwa hivyo mswada wacha upite.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata pia mkazi mwingine hapa. Wewe je, unahisi kwamba mswada huu wa kumbandua Amos Nyaribo upo sawa au haupo sawa?
Hauko sawa.
Kwa nini unahisi kwamba upo sawa?
MCAs nao kazi yao wanafanya, hatujaiona ndio waangalie gavana, kwa sababu MCA wanafanya kazi yao tuione, ndio ikikuwa mzuri Nyaribo ndio abanduliwe, lakini sasa wakileta mswada ndio alafu abanduliwe, kwangu maoni yangu haitawezekana, kwa sababu kansula MCAs hawajafanya kazi ile inahitimika, hawatatufanyia kazi ile inahitajikana kikamilifu, ndio kazi ya Nyaribo ionekane imeferi. Ikikuwa imeferi ndio sasa aondolewe, lakini saa hizi MCA nusu wako hivi, nusu wako hivi, nao wanataka wananchi tuende huko tuangalie, watuambie ni nini kama sisi wananchi MCAs wetu wametufanyia, kwa sababu kuna njia zingine kama yangu mahali ninatoka Kiabonyoru, hiyo njia ni mbaya tena sana. Sasa MCA anaenda kuchukua msaada ati Nyaribo atoke na kazi yake hajaitimiza. Na hawa kuna vitu mingi MCAs wameferi kufanya, kwa sababu hawa wangekuwa wamefanya kazi mzuri, Nyaribo yake ingeonekana haijafanya. Hizo mataya sio Nyaribo anakuja kuweka kwa woti, hao wanaenda MCA aseme mimi ninataka taa mahali fulani, akikataa kuweka ndio achukue mswada apinduliwe.
Lakini saa hizi sasa MCA wanataka kitu kidogo. MCA wetu kwanza wanataka pesa ndio wapitisie mswada ili ifanye kazi, lakini kwa sehemu zingine mingi wameferi kazi ya MCA.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Kama ulivyoweza kusikia tu, hizo ndizo hisia tu za baadhi za wakazi kutoka eneo hili la Nyamira wakisema kwamba wao upande wao wanahisi kwamba Nyaribo, baadhi yao wanatoa hisia mseto tu kusema kwamba wengine wanahisi kwamba Nyaribo aweze kurejea na wengine wanasema kwamba mswada huu wa kumbandua haupo sawa. Kumbuka kwamba ni swala ambalo tutakuwa tunalizamia kwa kina, na mwendo ule wa saa 7 tutakuwa tunakuarifu tukitoka katika majengo makuu yale ya kaunti au bunge lile la Nyamira. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio ni Paul Kirobi.
Asante sana Kombo Alfayo ukiwa maeneo ya Nyamira kwa kuwahusisha wananchi katika mazungumzo hayo na kubanduliwa kwa hoja ya kumbanduliwa kwa gavana Nyaribo katika kaunti ya Nyamira. Kumbuka ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia hasa mwendo wa mchana ili tukujuze mengi zaidi, lakini kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunaangazia taarifa nyingine ambayo